Na inawezekana katika kipindi cha miaka hii mitatu minne ikawa ni kocha mwenye winning ratio ni kubwa kuliko kocha mwingine yoyote wa timu ya taifa. Kwa atakuwa na kesi hapo ya kutengeneza kitu ambacho hata mimi nitakuwa nasema yes, ana hoja ya kuijenga hapo, lakini kama unatarajia zaidi ya hapa, I mean, ondoa hayo, this is it. Kwa sababu angekuwa amehudumu kwa mfano mechi mbili au tatu, tungesema tuendelee kumpa muda zaidi, kuna kitu kingine aenda kukijenga, lakini zaidi ya mechi tatu nne au tano.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kama tunakiona hiki kinachojirudia mara kwa mara ndio hiki.
Na amefanikiwa kuingia kwenye tournament, tumemwona kwenye
Kwa yes,
Sasa yani hapo saying so kwamba labda hicho ndo ambacho unaona naweza kutoa.
CHAN imekwisha.
Swali la msingi naweza likaja kwamba kinatosha kwa mtazamo wako?
nafikiri kwa yeye uwezo wake inatosha. Kwa sisi matarajio yetu tunachokihitaji hapana.
Na hapo pia na hapo kwenye kutosha pia, kikosi alichonacho kiuhalisia kinamtosha au inahitajika
So kuna tija.
Yani wanatoshana.
maboresho ambayo sawa, wanatoshana kikosi na mwalimu.
Yaani kwamba kwa mfano tunavyosema labda kwa kocha tofauti, pengine tungekuwa labda kwa hoja yenu kwamba kwa kocha tofauti pengine tungekuwa na zaidi ya hiki. I'm not so sure.
Yani hatujawahi kuwa na shida ya kocha kwenye timu ya taifa.
Kiukweli sina uhakika kama tungekuwa na kocha mwingine tofauti ingekuwa mbingu na ardhi na hichi alichotupa Morocco.
Okay.
Nafikiri ingekuwa in and around, yani ingekuwa hapo hapo inakaribia.
Basi tatizo ni kubwa tofauti na tunalolifikiria.
Exactly. Na mara nyingi mbona huwa tunalisema, mimi binafsi nilishawahi kusema siwezi kukaa kwenye mic na kusema hawa wachezaji yani hawatufai, uwezo wetu mdogo, kwa sababu in reality si lini tumewatengeneza hawa?
Sio pale mwisho tu.
Lini? Sasa hivi watu watakuwa wanamuimba pale sasa hivi, labda jana Gego sijui nyinyi lini mmemtengeneza Gego?
Nimemwona tu huyu hapa.
Lini?
Huyu hapa huyu.